Mawakili wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita wameiomba mahakama ya hakimu mkazi Arusha itoe kibali cha kukamatwa kwa shahidi wa 10 upande wa jamhuri baada ya shahidi huyo kukiri kuwa alitoa rushwa ya shilingi milioni 90. Shahidi wa 10 upande wa mashtaka ni mfanyabiashara Francis Mroso ambaye kwa mujibu wa hati ya mashtaka ndiye mlalamikaji mkuu katika kesi hiyo, ambapo anadaiwa kutoa kiasi hicho cha fedha mnamo Januari 22 mwaka 2021. Hoja ya kuomba mahakama itoe kibali cha Mroso kukamatwa imetolewa na wakili Fredel Bwemelo anayesimama upande wa utetezi baada ya shahidi kukiri kuwa alitoa rushwa kwa kulazimishwa na kutishiwa na Sabaya na wenzake, hoja ambayo hata hivyo mawakili wa utetezi wameonekana kutokuiridhia. Ikumbuke kuwa tayari shahidi huyo amekwisha kuhitimisha kutoa ushahidi wake mahakamani hapo ambao ameutoa kwa muda wa siku 6. Awali mahakama ilitupilia mbali hoja ya pingamizi iliyotolewa na mawakili wa upande wa serikali juu ya kupokelewa kwa kielelezo cha maelezo ya shahidi huyo ambayo aliyatoa polisi kama kielelezo cha ushahidi wake mahakamani hapo. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda amesema mahakama imetupilia mbali pingamizi hilo kwa kuwa haliendani na matakwa ya sheria ya ushahidi. Kesi hii imeahirishwa hadi Desemba 2 mwaka huu ambapo mahakama itakuja na maamuzi juu ya ombi la mawakili wa utetezi na washtakiwa wamerudishwa rumande kutokana na kesi inayowakabili kutokuwa na dhamana. Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News, Arusha.